Unapotoka matendo yako ya siri anayaona. Mungu wetu ni omnipresent, hayuko kila mahali, yupo bafuni. Unapokaa kule, wengine wanaume wako kule wanafanya masturbation, Mungu anakuona kule bafuni, anakuangalia kule bafuni, anakuona. Unapoingia gesti, Mungu anakuona. Unapojificha, Mungu anakuona. Ukienda kuzimu, Mungu yupo. Ukienda wapi, Mungu yupo. Nakwambia leo, hautasema amina, matendo yako yako wazi mbele ya Bwana, yako wazi, yanaonekana. Itakusaidia nini kuja hapa kanisani ukabaki? Hautaenda. Hautaenda kwa sababu unaimba kwaya, hautaenda kwa sababu ni Maranatha, hautaenda kwa sababu ni Pentekoste, hautaenda kwa sababu ni mchungaji, hautaenda kwa sababu ni nabii. Utaenda kwa sababu dhambi zako zimesamehewa, zimewekwa huru. Sema tena amina wewe, sema amina. Hata msipopiga makofi, mnataka mpaka mafuta na chupa ya mgongo, sijui na mgongo wa chupa ya kueleza kweli, kweli itakuweka huru. Sikiliza, kweli itakuweka huru, kweli itakuweka huru. Huendi mbinguni kwa sababu unatoa fungu la kumi, no, utaenda. Huendi mbinguni kwa sababu unatoa michango ya kanisa, utaenda. Utaenda mbinguni kwa sababu umetubu dhambi zako na kubadilisha, kuziacha na kuishi sawasawa na neno la Mungu. Na mimi nakwambia Wapentekoste wenu msipokuwa makini mtaachwa. Sababu ni mzee wa Pentekoste hamna. Nakueleza huendi mbingu ni sababu yako wala shangazi wako. Mbingu ni ya Mungu, mbingu ni takatifu, wanaenda na watakatifu. Sema tena amina. Ninasema sema amina, sema amina. Utasema amina leo, utaangalia madudu yako uliokuwa kwa sababu una neno. Haleluya. Nasema sibabaishi na mhubiri atakuwa na watu 100,000. Hamna kitu. Sasa unaenda. Unaenda. Sisi sibabaishi na hela tena. Hela ni makaratasi, magari ni mabati. Yako mmoja babangu mdogo alinunua Vogue. Unajua Vogue? Vogue, gari safi, kali. Akawa anataka aende na amejenga nyumba safi ya jamii. Anaendesha gari. Usiku. Alikuwa amelewa. Gari imepaki pale mbele. Akaingia pa. Akafa pale pale. Nyumba yake hajaifungua. Na gari lake likawa ndo kaburi lake. Usibabaishi. Useme una sura nzuri, sura nzuri. Nishakwambia juzi hata mbuzi ana sura. Mwangalie mbuzi ana sura nzuri. Anarembua. Haleluya. Unajua kwa mbuzi anarembua. Halo? Jamani, amina nikwambia mbuzi anarembua pastor. Yaani mbuzi alikuwa amejitambua kaeka uwanja.